Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari popote pale ulipo, najua miongoni mwa habari kubwa ni habari ya Mwabukusi tulikuletea hapa, ushindi wake, namna ambavyo alishinda urais wa TLS, na mambo yamekuwa mazuri sana kwa mawakili hasa upande wake. Sasa ni kama kazi imeanza rasmi sasa kwa wakili Mwabukusi, na amesema kwamba atatumia sheria kuwawajibisha watumishi wa serikali. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema atafuata utaratibu na itikadi za nyadhifa za viongozi wa serikali atakapoingia katika ofisi zao kuomba ushirikiano, na kama itashindikana atawalazimisha kushirikiana kupitia nguvu ya sheria. Kinachompa nguvu ya kufanya hivyo ni kile alichofafanua kuwa watumishi wa umma wanawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa sheria. Akitoa hatua hiyo aliyoifanya ofisi ya umma kama seble ya nyumba yake, basi atamlazimisha kuwajibika kupitia sheria. Sababu ya majibu hayo ya Mwabukusi ni swali aliloulizwa baada ya kuukwaa urais wa TLS iwapo atashirikiana na viongozi wa serikali ambao kwa namna fulani ameonekana akipishana nao mitazamo na pengine hana uhusiano mzuri nao. Mwabukusi amechaguliwa kuwa rais wa TLS Agosti 2, 2024 katika mkutano mkuu uliofanyika jijini Dodoma, akiwashinda wagombea wenzake watano ambao ni Sweetbert Nkuba, Paul Kaunda, Emmanuel Muga, Revocatus Kuuli na Ibrahimu Bendera. Hata hivyo, Nkuba ameahidi kukata rufaa mahakamani dhidi ya matokeo ya uchaguzi huo kwa kile alichodai kilikuwa ni kasoro lukuki na haamini ushirikiano wa Mwabukusi. Mwabukusi amesema hayo jana alipohojiwa katika kipindi cha runinga cha Medani za Siasa kinachorushwa kituo cha television cha Star TV. Kwa hiyo kazi imeanza na amesema atatumia sheria kuhakikisha anawalazimisha watumishi wa serikali kumpa ushirikiano na kuwajibika kwa mambo ambayo yanazidi kutokea. Nikusomee baadhi ya comment za wadau kuhusiana na hiki ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na viongozi wa upande wa serikali. Huyu anasema Mwabukusi akichukua fomu ya kushindana na yule mtalii anamtoa jumla jumba jeupe mapema sana. Anasema Mungu amlinde sana kama anachokifanya anakimaanisha. Anasema waonyeshe baba, huyu ndio anatakiwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Anasema kichaa kapewa rungu, hata sisi wa kijani tusiyependa uozo tutakusapoti, ukizingua pia tutakuzingua. Anasema si viongozi wa CCM wanakaribishana ujinga. Anasema huwezi bana. Anasema amepita Tundu Lissu, amepita Fatma Karume, wewe fanye kazi yako tu, acha vitisho, huwezi kumwajibisha yoyote serikalini, hata mfagiaji. Jamaa comment hivyo. Anasema aisee, hadi amalize miaka yake mitatu serikali itakuwa hoi sana. Anasema hasa mbovu walizitunga wao wenyewe kuumiza wengine. Anasema hayo sio majukumu yako. Anasema kama nani? Anasema ka wewe nani kwani? Anasema mbona ghafla sana wanasia Waisa. Anasema hiyo mwenye miwani ya mstari ni nani? Haya. Anasema we made it. Pambana, usikose chuma ndani ya Joho hakuna Mwaisa Mshamba. Anasema Mungu akusimamia sana Mwabukusi. Anasema pongezi nyingi rais mpya wa chama cha wanasheria Tanganyika kwa ushindi wa kishindo. Kuna jambo la kujifunza kwake, maana kuna watu walikwamisha asigombee urais lakini wakashindwa na sasa wamebaki na aibu. Anasema TLS imekuwa chama cha wanaharakati badala ya chama cha mawakili, ila wakumbuke wanayemtisha anaweza kuifuta kesho tu. Anasema mtu wa maana kabisa huyo. Anasema kwani kuna siku serikali ikajali kelele za chura. Power is power. Knowledge means bullshit if you don't have power. Jamaa amecomment hivyo. Anasema ila wanasheria cheki hairstyle ya mwamba hapo da. Anasema kauli nzuri sana ya kuwajibisha tu. Anasema karibu sana Hon Kuna wanaotumia signatures kuwaumiza wenzao kwa maslahi yao na magenge yao. Anasema kazi imeanza. Anasema adui namba moja Tanzania ni mtumishi wa serikali. Anasema Nkuba unajitoa ufahamu kuwa Mwabukusi ni moto wa kuotea mbali. CCM wamekalia moto wenyewe na tutamsapoti sana. Huyu wa mahakamani namuonea huruma, kuna wakili 1500 akiwemo na Kibatara pamoja na John Mallya kiboko ya kinga, usithubutu. Yeye kama yeye ni nani katika nchi hii? Hizo ni baadhi tu ya comment kwa kile ambacho amekisema Mwabukusi, na tayari ameanza kazi ya uwakili, na akati anaapa pia alisema kwamba atafuata sheria na atairudisha TLS katika misingi yake. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na kucomment.